Chuma kingine kinachoandaliwa ama vita nyingine ambayo sasa hivi inatengenezwa na inakorogwa kwa asilimia kubwa ni kati ya vita ya Urusi pamoja na Korea Kaskazini, yaani kwa Vladimir Putin pamoja na Kim Jong Un bado maelewano hayako sawa, na mpaka muda huu kila mmoja baada ya vita ya Iran pamoja na Israel, basi tutegemee kuweza kuona vita nyingine inayoandaliwa na mahasimu wawili, yani hapa kwa Vladimir Putin pamoja na Kim Jong Un, ambapo kwa majeshi yote yameendelea kutambiana, lakini pia hata katika ile sekta ya kumiliki pia silaha nzito, kila mmoja amekuwa akizungumza kwa upande wake. Vladimir Putin always amekuwa akinyoka direct kwamba kama kutakuwa na nchi ambayo inajaribu kukinzana na yeye, basi kwa upande wa vita yuko tayari always. Na huku bwana Kim Jong Un ambaye huwa siku zote hana baya, hakuna rais ambaye amekuwa akijiamini kupitiliza kama Kim Jong Un, na yeye kwenye swala zima la vita always yuko tayari. Kwa hiyo kila jeshi la Urusi na jeshi pia la Korea Kaskazini wote wapo katika maandalizi ya kujimilikisha na kuona kwamba ni wakati sahihi, kama kutakuwa na nchi inaenda tofauti na wao, basi ni wakati wa kufanya vita. Na katika jambo la kushangaza ni baada ya kuweza kuona wanajeshi kutokea Korea Kaskazini wakiwa katika maandalizi ya kufanya mazoezi makali na mazoezi magumu, ambayo imekuwa ni dalili nyepesi kuweza kusema kwamba ni vita inayokaribia kati ya Russia pamoja na North Korea, ambapo kwa Korea Kaskazini pamoja na Urusi kama katika ile sehemu kubwa ambayo watu wanataka kuangalia uwanja wa vita utakuwa ni sehemu gani na vita hiyo itataradadi siku gani ama mwezi gani. Kwa hiyo ni taarifa ambayo inabidi stay tuned as always, ila kwa Vladimir Putin pamoja na Kim Jong Un. Kwa upande wangu naweza nikasema kwamba Korea Kaskazini always is the best.